One university in Korea, South Korea, wame come up with a way of making hizi OLED pixels ziweze pia kuproduce sound. That's university research. Ulikuwa UON, nilikuwa UON. Can UON do that?
Hawa watoto, huyu na huyu ni kijana yangu, huyu tena ni kijana yangu. I buried your uncle akiwa 29 years. Nilikuwa nimemsomesha, amemaliza college, amemaliza university na akadie on me. Huyu ni babako. Tena yeye ameenda akamaliza university. I'm one of the first few people in this village wenye nimesomesha watoto mpaka wakafika university, but nimewa pombe kwa famili yetu, damu yetu haiwezi pombe.
Yes.
Hata mimi nilikuwa nakunywa pombe and I had to stop because nilijua I could not handle it.
Yes.
You also can't handle it. So me, I'm giving you one request.
Iko Nini episode 475.
Iko Nini.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na MARVIN SISSEY. Naenda kusoma hii jina kaa Sisei because saizi kwa Sisi. Sisi.
Nisisei, bro. Usichome, usichome.
Yeah.
Sisei.
Yeah, na yani the CEO wa 360 Group, ama?
Yep.
So 360 Group iko na kampuni ngapi?
Kiasi. Tutaziongelea, but ni kiasi, ni conglomerate kidogo.
Okay. Tuziseme juu ni podcast jo. There is time.
Sawa. So basically tuna communications consultancy na management consultancy.
Okay.
Hiyo ndio inakuanga main base.
Yes.
But bado tunakuwa na interest na fitness.
Okay.
Kama umeisikia Fitness 360, si we run Fitness 360.
Yeah, nisha cheki cheki.
We involved in fitness, kuna gym hapa. We're still involved in a lot of promoting sports. Tuna sponsoring rugby ya Lenana School, ka Fitness 360.
Okay.
Then kuna kuanga na Design 360.
Okay.
Na Design 360 inakuanga architectural drawing, interior design, so hiyo sector. And then tunakuanga na e-dealer. Na e-dealer inakuanga ni ya magari.
Oh, okay, okay.
So tunakuanga tumebring together madealers wote, but tena tumeanzisha recently private seller network. So kama unataka kuuza gari yako unaweza tupatia, tunakutafutia buyer. So hiyo ndio inakuanga e-dealer. Hizo ndio the main frames za 360 Group, but bado sasa kuna kuanga na non-profit arm ya 360 Group.
Okay.
Sasa hiyo ndio tunaita Zero.
Oh, okay, okay, okay.
Hiyo ndio non-profit arm ya 360 Group.
Yes. Na zero mostly ina bonga jo story na addiction, yes?
Zero ni na prefer kusema ni sobriety.
Oh, sobriety.
Tuna promote sobriety, and of course kwa ku promote sobriety, one of the major areas ni ku make sure kwamba tuna tackle stories za addiction, na ku make sure kwamba at least, but more importantly ni kujaribu ku promote society yenye inaangalia vitu visoba.
Yes. Okay. Okay, okay. So tunaanza na hapo, like we mwenyewe ulibattle addiction. So which specific addiction was this?
Mi mwenyewe nilikuwa na tei.
Okay.
Nilikuwanga ni mtu started drinking a bit early.
Okay, how old?
Early sana. Unajua mi ni mtu niligrowinga huko shago. Firstly shags kulikuwanga na shags, nilikuwanga shags kukua shags, siwezi sema nilipata exposure ya pombe vile, but nilikuwanga Vihiga pale Hamisi, na nikatoka shags nikaitwa Lenana.
Okay.
Sasa kuitwa Lenana, ndio nikakam.
Oh, okay, okay.
Sasa mimi nilikuwa naishi na my grand folks.
Okay.
So hiyo time ya sasa pa ushago tu pale Vihiga pale Hamisi.
Grand Fox walikuwa Nairobi? Oh, okay. Yeah, okay.
Mi ni mtu born village. So in fact ile kukuja Lenana ilikuwanga ni ile, umeperform poa kwa village school nini, umeitwa national school, big deal. And then I think around the same time ndio sasa kukam na hii, my mama alikuwa best na hii.
At that time my mom na dada walikuwa married, so yeye alikuwa best na yeye alikuwa amemarry huko. So I think we met during your time. And hiyo time nikiwa Lenana, you could sometimes come home mid-term or Krisi.
Okay.
But nakumbuka place nilianza kunywa nilikuwa ile ona Krisi. Krisi unafika hivi unapata watu ni Krisi, na Krisi watu they put down the guard. Hata mtu yeye anaweza kutumia kidogo.
Yeah.
So ilikuwanga ni ile, hiyo ni high school.
Hiyo iko sasa ni mtaa gani?
Hiyo ni high school sasa hapa Buru.
But Christine mtaa gani? Buru. Okay.
Hapa Buru ilikuwa, I think hiyo time alikuwa anaishi K South ama ne phase 1 hapo Buru K South hapo nini. So tulikuwa tunatoka nini ma midterm, ma end of term. I remember my stepdad then alikuwa na work Norfolk kama wapi hizi.
Oh, okay.
So alikuwa makali makali zina come home na during your time like unakubaliwa tu juu ni kila mtu, si ti wewe, as in, si hata mind, as in ni hiyo siku tu juu unaona ni Christmas, unaona siku zingine unaweza ambiwa hapana, lakini that day unaona ni Christmas, unaweza kunywa kidogo, na si eti kitu kubwa.
Oh, so hata maparo I mind. Oh, okay. Yes, unaweza.
So I think hiyo ilikuwa ni hapo form 1 form 2, ndio nilianza kutumia. But sasa after kutest kitu, so si unajua sasa ukirudi shule uko umesha test.
Yeah.
Sasa hiyo time tulikuwanga, ilikuwa mwaka gani? 2001 hapo. Kulikuwa na tu sachets unaweza weka kwa box yako nini kidogo. Hiyo ndio time ukifika shule wakati wa entertainment unaweza anza kuzitumia. But basically high school ndio nilianza ku
So in form what specifically?
form 2 hapo sana. Naweza put form 2, yeah, ndio high school.
Okay.
Sasa ilikuwa tu kiasi kiasi ile unaweza.
Na hiyo mara ya kwanza like around maparo ulilewa ama ilikuwa tu kidogo alafu ka?
So this is what would happen, eh? Na hii ni kitu maybe nilikuja kurealize later. Initially nilikuwa nikikunywa silewi. As in unaweza kunywa na hii kitu kinanishangaza sana. Nilikuwa napata unakunywa na ulewi at least immediately, alafu baadaye tu ungelala.
Yes.
So what happened is that nilikuja tu kudiscover hata watu walikuwa wananiita tank, juu wanaona huyu boy hukunywa lakini ni kama alewi.
Alewi.
So what would happen is after form 4, unajua initially juu maparo uko na kaheshima kidogo, so hutaki ku nini sana, but sikuwa na, unajua mi mostly nilikuwa juu, mostly nilikuwa born village, so yes ningekuja hapa nione hapa kwa masa kidogo, but ningerudi ushago nikae huko.
Yeah, oh, okay.
Alafu after kumaliza form 4 bado nilikuwa na feel tu yani ka independence fulani, nianze kuishi peke yangu. So mi nilianza tu kuwa independent even immediately after fourth.
Yes.
So but sasa hiyo time vile una feel uko ka independence kidogo, time yetu tulikuwa tunakaa 2 years before ende kampo. So umemaliza Lenana, umepass exams, unangoja kuingia, vitu mbili zikafanyika. So hiyo ilikuwa 2004. 2004 nimemaliza tu 2003 KCSE, Mbuyu akapass.
Oh, okay.
Akiwa myoung sana, 38, 39.
Yeah, alipass jani?
Alipass juu okay, maugonjwa ugonjwa tu, lakini main issue ilikuwa tu ni story ya mapombe ilikuwa imemshinda kusema ukweli. So hiyo time nikaa as in, unajua unakunywa alafu sasa vitu zingine ma other diseases zinakupata virahisi.
Yes.
Unapata umedie. So what would happen is that the reaction thereafter for me, I think you could lose juu hatukuwa that close na dad. I was more closer to my grandpa.
Yes.
Hata in fact nilikuwa namchukua ka bro wangu. So but hiyo kumlose ilikuwa hiyo anger, na hiyo anger I think ilifanya nika coping, nikaanza ita kunywa even more. So mi nilikuanga na kitu moja ilikuanga naitwa delayed high. So delayed high bro ni unakunywa ka saa ngapi mnaweza kunywa ka saa hii, tuanze tu saa hii, saa mseme unakunywa kuanzia maybe saa 10 na maboys mnakunywa, Watu wengine by 6 wameshaanza kuzipata.
Yeah. Yeah.
Lakini mi ningekunywa nichukue time. Liver yangu ilikuwa inachukua while sana before it process. So the problem is during hii time yote mi ningekunywa tu, but anytime between 5 to 7 hours later ningepata tu block tu once.
Inakuhit.
So the only problem ilikuwa sikuwa na ability ya kuweza kuprocess ni time gani inafanyika. So sometimes nilikuwa napata tu blackout inconvenient sana. Yani una place una feel because you are never ready, haikupatiangi warning. Najua haikupatii warning, ikikam by the time inashika brain it's already in excess. So inakumaliza tu hapo. So what happened is maybe nakuja na join UN around 2005 hapo, niitwa kufanya hesabu and nilikuwa join hiyo side ya Chiromo.
Yes.
So kujoin UN bado hiyo time mi ukunywa, but sasa hiyo time najua about my delayed high. So nikikunywa na make sure kwamba nikisha kunywa after 2-3 hours naenda home nalala, juu najua nitapata tu blackout at one point.
Yes.
But nikiwa UN nilianza kuingilia student politics. So I remember nikiwa hapo second year, third year, student politics inakuanga na a lot of campaigns nini nini, but also inakuanga na pombe mob. So mtu ukiwa UN pale tulikuwa tunaenda pale, kuna place ingine na Club 36
Kwanza ulikuwa UN which years?
2000, 2005 and 6 and 7 mpaka 2009 hapo.
Okay.
So mpaka 2008 hapo niko UN. So niko tu
UN alafu hapo sijui kwa umesema uko na study
math.
math.
Yeah.
Oh, so ulikuwa BSc?
Nilikuwa nasoma BSc mathematics.
Oh, ulikuwa Chiromo?
Niko Chiromo.
Oh, okay. Hiyo pia ilikuwa area yangu. Okay.
Tulikuwa na Sakaja alikuwa 1 year ahead. Sakaja tulikuwa na Lenana 1 year ahead. Kina nani, Nixon Korir. Yeye alikuwanga low lakini tulikuwa UN around the same time.
Yes.
But yes, ilikuwa hiyo time, hiyo time. I think kina Baba Owino wamekuja baadaye. But nilikuwa yeah, tu hapo hapo tu, hiyo ndio time yetu.
Yes.
So ilikuwa around hiyo time I think campaign. So nakumbuka tulikuwanga na Club 36, alafu kulikuwa na base ingine pale KBC. Hiyo base ilikuwa unaweza pata pombe, sijui ilikuwa nasema ni tax free, lakini najua ilikuwanga tu cheap.
Yes.
So ulikuwa ukiweza kupata pombe unaweza ukienda hapo na base kukuwa na viti. So ulikuwa unanunua crate, unatoa chupa unaweka chini, crate inakuwa kiti, mnakaa mnabonga. So kama wakati wa kampeni ilikuwanga place rahisi kwenda na maboy mnatulia. So nakumbuka hii time nilikuwa na vie kwa organizing secretary Sonu. Hiyo time nilikuwa tayari nilikuwa organizing secretary Onus. Onus ni ya Chiromo tu. Sasa nilikuwa sana vie nikuwe sasa wa university mzima Sonu. So hiyo time kulikuwa na siasa campaigns, juu unaona hiyo time tulikuwa lazima utafute, utembee all campuses, utafute kura all campuses ndio uweze kuvie.
Yes.
So nakumbuka around the same time, kuna time tu tulikuwa tuna campaign, nilikuwa na stress, nilikuwa naona nikaa I'm behind in polls. So nilikuwa na stress, tukakuja na timu yangu tukapitia pale Club 36, tukatumia makali kidogo, alafu tukaamua tuende KBC ma brown bottle, tukitulia tukistrategize.
Yes.
So tumeanza kuongea around 6 hapo, tukakunywa tukakunywa, ikafika around ma 8 9 bado tuko huko. So normally by that time ningekuwa nimeshaenda home. Sasa okay, ninge cross barabara nirudi niende room nilale.
Yes.
But for that day kulikuwa tuna ka excitement fulani, tukachapa story mpaka late, sikumbuki ilikuwa saa ngapi, but at one point nikaambia jamaa, "Hey, na feel I need to go back." So kurudi nikafika, nika cross. Hiyo time hakukuwa na hizi ma expressway hapo Museum Hill tu, umetoka hii side ya Kijabe nataka cross hapo mahali kuna Catholic nini fulani nimeona siku hizi imejengwa ka temple fulani, sijui imetolewa ama bado iko.
Yeah.
Kuna kwanga na ka duka fulani hapo, ka a small structure yenye vile Pope alikam Kenya walimjengea, but around the same time hapo Museum Hill.
Oh, okay.
So mi nimetoka hapa, tumekuwa tukitei for a while.
Nika cross tu Uhuru Highway.
Mm.
But mi hiyo ndio memory yangu ya last nakumbuka. So mi ku cross Uhuru Highway,
Mm. Mm.
si nikasahau hiyo story. So kesho yake niko room.
Mm.
Si, nilikuwa tayari student leader ONUS.
Mm.
Hiyo mi ONUS, hiyo Students Organization of Nairobi University Science Students.
Mm. Wow.
So nilikuwa na room kubwa nini.
Mm.
So nikajipata niko kwa room yangu.
Mm.
Nilikuwa room kubwa at least ile ya student leader, lakini niko chini nimelala, niko na viatu, niko mchafu, nashangaa ni aje.
Mm. Mm.
So mi kuamka morning kidogo hivi najaribu kutafuta, nikaona mabeste wameingia. Mabeste wangu sana.
Mm. Mm.
Beste wakaingia wako concerned.
Mm.
Mabeste wakaniingia bana, wote wakakuja hiyo morning.
Mm. Mm.
Kaniambia, tumekuja kucheck uko aje.
Yeah.
Nauliza shida kwa nini gani?
Mm.
Kaniambia, bro, hii kitu nikaenda kushinda.
Mm.
Kitu gani? Sema jana bana, unajua tumekuokota, umepita tu Uhuru Highway, alafu umelala.
Mm.
The only reason watu wamekurecognize, mtu angedhani wewe ni chokora. The only reason tumerecognize juu wewe unajulikana, wewe ni student leader, tunakujua.
Mm. Mm.
That is the only reason tumekurecognize, tukakubeba, tukakuleta hapa.
Mm.
Tumekubeba, hakuna mtu hujajua kitu yote, but ni mtu amefanya.
Mm.
But the thing is, mahali uliangukia, ungeanguka tu like 5 meters before, ungekuwa speed bump.
Mm. Mm. Mm.
Juu ulikuwa tu umecross barabara, hata tuelewe ulicross aje. So ulikuwa umecross tu Uhuru Highway, kucross ndio ukaanguka, blackout ndio ilikupata hapo.
Mm. Blackout. Mm. Mm.
Hiyo story ni, lakini unajua kuna best kushow acha hii kitu, lakini ana kushow kimzaa.
Mm. Mm.
Alafu kuna ile concern inakaa ni, yani inakaa huyu jamaa wako, yani mabeste wako ni kunywa nao, lakini roho safi wanakushow hapana, hii kitu imekushinda.
Mm. Hauwezani. Mm.
So hii kitu waliniongelesha hivyo, nikawaangalia ile tunaangaliana tu na sisemi kitu.
Mm. Mm.
Hiyo time hata mimi I'm in a phase.
Mm.
Najaribu kushangaa, hii ni story gani?
Mm. Zile za meja kweli jana kuliendaje?
Jana kuliendaje bro?
Mm. Mm. Mm.
Sana najaribu kuangalia ni aje. So nikaamua, iko hivi, wacha nichukue. Yaani nikatulia.
Mm.
Hiyo siku nilikuwa na feel too weird. Nikaona the only place na mi hupatanga solace ilikuwanga ni Shags.
Mm. Oh.
Niende kuona mzae, my grandpa hiyo time alikuwa sasa, unaona nakumbuka my dad died earlier. So mzae ako home Shago Vihiga pale Hamisi, nikakimbia pale bus station, nikaamua wacha niende home.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mi kufika home, naingia tu hivi home, nikapatana, nikaingia nikapata my grandma kwa hapo, grandma grandpa kwa hapo. Sasa funny enough sikuwa nawaita grandma grandpa, nilikuwa nawaita mom dad juu waliniraise, yeah.
Mm. Ndio alikuraise.
So nawaita dad mom wako hapo.
Mm. Mm.
Grandma ameniona of course amefurahi, kijana yangu umetoka shule nini nini, anaenda huko nyuma kutafuta, Mluya ukiingia kakuku lazima kaanguke.
Kakuku. Yeah.
But grandpa kaniangalia na ile macho ya ni kama amenisoma.
Mm. Mm.
Tukakaa hatukuongeleshana.
Mm.
Aka kidogo akaniambia, kijana, nataka tutembee na wewe kidogo.
Mm.
So tukatembea naye for just around the compound, lakini haniambii kitu.
Yes.
Tukatembea tukatembea, alikuwa anataka kunionyesha some mahindi yake nini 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 hapo kwa farm, lakini unaweza tell kuna kitu anataka kuambia, ni vile tu bado anajaribu kuangalia vile anaweza kushow.
Mm. Yes. Mm.
So akanitanisha round, akanipeleka kwa compound. Njo si Waluhya, cemetery yetu inakuanga tu outside the house.
Mm.
Yani nyumba iko hivi, mtu akidai na nafanya tu pale.
Yeah.
So akanipeleka
Yeah. Hata ujakani the same. Yeah. Mm.
so nipeleka place, akaniambia, bro, mtoto wangu hii ni nini? Nikamwambia na hii ni kaburi. Akaniambia ni kaburi ya nani? Nikamwambia ni kaburi ya babangu.
Mm.
Akaniambia okay. Akaniambia, you know, I buried your dad at 39 years.
Mm. Mm.
Akanipeleka kando kidogo, akaniambia na hii ni nini? Nikamshow, hata hii ni kaburi.
Mm.
Nashangaa sasa huyu mzae leo ameamuaje atanishow makaburi.
Mm. Mm.
Akaniambia hata yeye na huyo alidai akiwa old. Niambia huyu nakumbuka huyu ni mtoto wangu, baba ya dad. Sasa ni kama uncle yangu.
Mm.
Na yeye tena alikuwa amemzika 1993 akiwa 23 years, 29 years.
Mm.
Akaniambia hawa watoto, huyu na huyu ni kijana yangu, huyu tena ni kijana yangu.
Mm.
I buried your uncle akiwa 29 years.
Nilikuwa nimemsomesha, amemaliza college, amemaliza university, na akadie on me just barely a few years after because of alcohol related issues.
Yes.
Huyu ni babako. Tena yeye ameenda akamaliza university. I'm one of the first few people in this village wenye nimesomesha watoto mpaka wakafika university, but nimewazika and I become a laughing stock.
Yes.
Right now sina kijana mwingine. You are my only son and I've taken you as my son.
Yes.
I know umekuja nyumbani, I know bado mko shule, but I can look at you, najua umekuwa ukilewa and I can tell. Pombe kwa famili yetu, damu yetu haiwezi pombe.
Yes.
Hata mimi nilikuwa nakunywa pombe and I had to stop because nilijua I could not handle it.
Yes.
You also can't handle it. So me, I'm giving you one request kindly. Kama unaona hii kitu huwezi acha, acha tu momentarily. Between now, ungoje unizike. Juu nimeshazika vijana wenye wangenizika. So the only person mwenye anaweza nizika sahi ni wewe. So just give me a bit of time. Acha unizike. Ukishanizika, then unaweza endelea. But for now, please, ningoje tu so that, unaweza nizika. Na tena aliniambia na ile concern, unajua ile concern yenye, yani man to man.
Yes.
And me, I don't know what happened bana. Hiyo talk ilikuwa deep. Nobody aliniongelesha vi emotional. Najua tu niuliza ulienda rehab, ulienda wapi? Hapana, nilienda tu through hiyo talk, imagine. Like that was 2008. It was it around August? Sikumbuki around, but around the same time I can assure you that that was the last time my Uhuru Highway incident.
Yes.
The last time nilitest pombe.
Oh, okay.
Hiyo talk tu, yani kuna ile iliniongelesha, na after that pombe ikaanza kusound kali.
Yes.
As in nikaanza kusema tu wenyewe siwezi mlet down, because huyu ni mzee mwenye alinilea from 3-4 months mpaka nikuwe mtu mkubwa. Amekuwa in charge, amekuwa kama parent wangu, na hajainiongelesha na alikuwa hajaini approach na ni kama ananibeg.
Yes.
Na hiyo ni story ilinishika sana. So what happened is I just stopped. I went ahead to win the elections, became the organizing secretary of SONU, and I went ahead to finalize my tenure. But after that, of course, life ika happen. Nikaingia into almost corporate life immediately thereafter.
Okay.
I think nilimaliza ka nimefanya course of maths na zinakuanga na affections za actuarial kidogo. Nikaingia stories za financing, nikafanya ma stories za insurance, ma ACI, nikajipata College of Insurance, nikaingia Insurance Institute of Kenya, nikaanza ka admin, nikamaliza nikiwa CEO wa Insurance Institute in a short time.
Okay.
But during that time ndio nikakuwa interested in other things, nikaanza kusoma degree ingine ya communications na management, which ended up being my passion. And I think hiyo ndio time tena nilianza kuandika a lot of columns, Business Daily.
Okay. Okay.
And around the same time ndio nikafeel nataka ku resign private practice, nianzishe kampuni yangu. A little bit of kukimbia majuu, kusoma kidogo, kurudi. But Indiana.
Majuu ulienda wapi? Okay.
Indiana, yes, but shortly to communications too.
Study? Oh, okay.
Yeah, communications too. So but it was kufanya tu basically the whole point ilikuwa life ili happen. Na life ku happen ilikuwa ni nikajipata mostly into entrepreneurship and na run consultancy, nafanya vitu zangu. So what happens is that much later I became, over time nilianza kusoma kupata a number of things happening. One, nilikwambia mi niligrow up ushago, and what would happen is that because of that mi ni mtu mi huenda ushago sana. Mi ni wale watu wenye umejenga ushago proper, wewe uendanga ushago every now and then. So niko very much in connection with my roots. So unapata a lot of my classmates, Classmates wangu wenye tulikuwa brought up, shule moja nini, wameingia, walikuwa tena waliingia pombe sana huko tushago.
Mm. Mm.
So I've buried, so I went to three funerals and all of them young guys wenye tulikuwa nao shule cause of alcohol related issues.
Yes. Oh, okay. Mm. Yes.
Hii ya mwisho iliniuma sana juu kabla die alikuwa anaitwa Caleb Agani, my immediate neighbor, aliniita akaniambia, "Bro, mi niko na watu hii wako shule, sioni kama nita survive na watu hii itabidi unisaidie wasome."
Mm. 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 Mm.
So in fact I had to actually now take over his kids immediately wamemaliza ni kuendelea kuwasomesha immediately thereafter.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
But it occurred to me around the same time that his story ina affect what mob.
Mm.
Mi mwenyewe niliweza kuirecover, lakini not enough is being done about others.
Mm.
So ndio nikaanza kuwa interested na research na kufanya vitu za mental addiction na kuunderstand what is happening na addiction inatoka wapi.
Mm.
So behind hiyo research ndio nikaanza kudiscover vitu kadhaa. One, nikadiscover one, on my dad side nilikuwa nimeongea about uncle kudie na my dad kudie.
Yes. Yes.
On my mom side,
Mm.
two of our siblings wamedie because of alcohol related issues.
Mm.
Kuna mwingine alidie tena mapema sana, very brilliant guy, alikuwa anaitwa Goi,
Mm.
and he just died very early because very brilliant, but he just died because of alcohol.
Mm.
I lost another uncle also very slightly recently, alikuwa anaitwa Moke, tena too because of alcohol related issues and complications.
Mm. Yes.
So when I was doing my research ndio nikaja kudiscover there is a chance that ukweli vile mzee alikuwa ni show, kuna madamu zenye haziwezani na hii kitu.
Mm. Yes.
Basically that realization ndio my main push yenye imepush nikaanzisha Zero, juu nilidiscover kwamba there is a lot of people who are at risk, but they are not aware that they are at risk.
Mm. Mm. Yes. Okay. 'Cause hiyo inaitangwa genetic predisposition.
Exactly.
So pia mi naweza sema tuko nayo because my dad struggled with it, and after Buddha struggled na alcoholism, like my big brother struggled with it. But apart from that, come to family ya kina Buddha, like all the three brothers wali struggle nayo. So Buddha akadedi, bro yake alimfuata akamdedi, bro yake mdogo is still alive right now, he's in his 70s, always drunk. So you see, with that una notice like hii pattern, kuna pattern fulani.
Kuna pattern fulani.
So for us, like mi na mabro zangu wengine wa like wawili, kusa tulikuwa mabro wanne, we decided not to try, not because of anything but because of hiyo. So now, and with that time hatukuwa tunajua jina ni genetic predisposition, nacheki. So inakuwaga ni tricky sana. But sasa nini, so mother, si mother lazima kuwe, mother alikuwa najua na struggle na alcoholism.
So that is the thing. You know what happened is that because of my let inaitwaje, because of kunywa pombe na kutolewa in mbele ya watu, a lot of my blackouts ilikuwa mausingizi. Sijui kuna nipata. Yaani unakunywa, unaenda unalala.
Yeah.
So watu wengi wenye wako around mimi, hata nikiwashare na mimi story yangu, wananiambianga mimi nilikuwa najua tu unakunywanga tu for fun.
Yeah.
Sikuwa najua uko na hii shida.
Mm.
Ule mtu tu mwenye alikuwa ananielewa kwamba you have a problem, kuna ni ama beste walinibeba sasa kutoka kwa pale Chiromo.
Mm. Mm.
Na sasa my grandpa GS, sijui, I don't know, sijui kama ni, unajua unaweza tell tu, you can tell huyu mtu ako na shida.
Mm. Mm.
Na yeye ni juu alikuwa amepoteza watoto wake, na tena alikuwa na hiyo experience na alikuwa ananijua intimately.
Yeah. Mm. Mm.
So at that young age unakuanga almost watu hawakunoticingi, which is the main reason why na feelingi one of the major aspects of Zero tuna targeting ni underage drinking.
Mm. Mm. Mm.
Because ile research nimefanya ni kwamba hata kama uko na genetic predisposition,
Yes.
the effects are worse if you start earlier, because your body is not fully formed to deal with the challenges of dealing with alcohol use, which inaletanga hiyo disease.
Okay. Mm. Mm.
Unajua ni disease inaitwanga alcohol use disorder, and it's a disease like any other disease.
Yes. Mm.
Ni vile sasa watu nichukuanga kama huyu jamaa tu ni mlevi, but it's a disease.
Mm. Yeah.
Now the problem inakuanga ni kwamba ile society tuko, if I take 10 people, Around 6 of them are highly unlikely to be affected by it.
Mm.
So ni watu unapata tu unakunywa jioni, kesho hata upati hangover, uko tu sawa, unaendelea, which is a majority of the population.
Yes. Mm. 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 Yes.
But 4 are likely to be affected at a scale.
Mm.
So inaenda, kuna wale wenye wako 2 are going to be badly affected na 2 functionally affected.
Mm.
Our 6, of course, si ati ni 100%, lakini kuna 0, ni graph inaenda ikireduce vile unaenda hivyo.
Mm. Mm.
So what would happen is that a majority of young people start from between, kila mtu anakuanga anafikirianga kwa hii 60s, juu akikunywa body yako bado ina feel inaweza hold, liver yako iko strong, lungs zako ziko strong, internal organs zako ziko strong.
Mm. Mm.
So addiction at a young age mtu haionangi.
Mm.
Inakuanga you have to be very close kwa mtoto ndio uanze kuona hizi ni signs.
Mm.
So a majority of people wenye wako at risk na hizi stories za addiction ni actually the younger ones wenye bado they are, one, they are very impressionable.
Mm.
So wakiona celebrity akionyesha pombe ni poa, nini ikifanyika ni poa,
Mm. Mm.
wako high likely.
Yes.
But two ni kwamba kuona hizo symptoms ni hard.
Mm.
So unaona hata mimi nilikuwa unaweza sema within your open eye hakuna mtu anaona.
Mm.
So unatembea, unaweza enda home, unafanya nini, hata watu ukiambia no one is concerned juu hakuna mtu anatell hii ni problem.
Mm.
So si uanza kuona problem at the time sasa hiyo problem ilishakuwa problem, but not before wakati ingekuwa contained.
Yes. Mm.
Juu hiyo talk nilikuwa nayo na mzae, I mean, as much as alikuwa emotional nini nini, it would not have worked on me 10 years later.
Mm. Mm. Mm.
It was only able to work on me in the nip of time.
Yes.
So unapata that is the thing, like underage drinking is a major element. So inahitaji history ya kuambia kwamba watu waanze kunywa pombe wakifika 21.
Mm.
It's actually based on proper scientific data that ukishafika 21, hata ukianza, hata kama uko na hiyo predisposition, one, uko mature enough kuona kuna shida, so unaweza jihandle, unaweza jimoderate.
Mm. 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 Okay.
Lakini ukianza mapema, by the time inafika hiyo 21, your body tayari iko ndani, so you cannot change.
Mm. Mm.
So it affect, ndio maana like our majority of our programs zina targeting underage drinking,
Okay.
which is
Are you underage drinking? How big of a problem is it in Kenya?
it's big, it's big.
Mm.
You see, if you look at NACADA numbers, just very recently NACADA released a poll on university alcohol intake.
Mm. Mm. Mm.
A majority of guys who start taking alcohol intake in universities started just before, and many of them start just at, because most guys join university at 18.
Mm. Mm.
Now, 18 is a legal age of consent, but body age wangi imefika mature bado. The body is still taking you as a below 21.
Mm. Mm.
So body haijafika hiyo level it can handle it.
Yes.
So you find that NACADA imeonyesha very high prevalence. Kuna report imetolewa tu last year of alcohol among university students, na watu wameongea juu yake sana.
Mm.
So it's actually really high, and campus just a tip of the iceberg.
Mm.
The other thing is that we also live in a society that has normalized sherehe and alcohol to be synonymous, and the most impressionable part of the population ni my youth.
Yes. Mm.
So it's actually really high in terms of engaging, in terms of knowing this is what you're supposed to do. Two, unapatanga tena parents wanaifanyanga unknowingly, especially your son akiwa pale, kama unakunywa unamwambia, "Ah, test kidogo, be a man."
Mm. Mm. Mm.
And so you do not realize what we do.
Unamuingiza kwa shida.
But it is very prevalent. So if research yenye ilifanyika kuuliza mtu, "When did you test your first alcohol," watu wenye kunywa, over 70% of them say before they're 18.
Mm. And alafu pia, and which percent to talk about parents kuwapatia? 'Cause
So in terms of parental, it's the guardian influence is more than half of that.
mm.
So guardian influence, by guardian namaanisha si lazima ikuwe parent, nakuwa ni bro, it's someone trusted mwenye yukuanga ameanzisha hiyo story.
Okay. Yes. Mm.
So a lot of the time it might not even be the parent, but dad, mom, but kuna guardian mwenye ana trust, mwenye anakunywa, mwenye anaanzishanga hiyo whatever.
Mm. Yes.
And then what happens is that wale wenye wamekuwa introduced na guardian wao, Then peer influence. You get, so they become what you call, hao ndio wanakuwa connectors wa peer influence. So wakienda shule, kuna mtu mwenye hiyo sema yeye ndiye anafundisha wengine pombe, so yeye alifundishwa na parents wake ama na guardian wake, alafu sasa yeye anafundisha students wenzao. So unapata the engagement inakuanga, if you are to do the root cause analysis, unapata why ni there is a particular actually much responsible guardian mwenye alianzisha huu mtoto, ndio sasa huu mtoto akaenda kufanya peer influence.
Okay. Unajua stori za huu mother anaitwa Ann Mathu?
Nimemsikia actually.
Yeah. Endo cheki story yake, it's very interesting. Ashakuja hapa kwa Lynn Ngugi, pia wapi tena, na pia zile ilikuwa ni conversations, it's okay, I need kukumbuka hiyo jina. And ye mwenyewe alikuwa anasema the first time that she drank alikuwa introduced na buda yake.
Bas.
So ilikuwa ni yeye na bro wake, and they were introduced as very young kids.
Bas.
Like I think yake ilikuwa by the time she was 7, and she ended up battling this until afike 40s.
Eish, na nayo.
Na ilikuwa like she talks of a day where she just woke up and she was vomiting blood. Alafu after hiyo kuvomit hiyo blood, like ilikuwa hivyo, alikuwa anatuambia mpaka juu ati drink ingine ilikuwa inaitwa sijui mandege. Alafu hiyo alikuwa addicted sasa yeye na bro wake.
Eish.
So hii mandege think ilikuwa sijui ya jet fuel or something. So ati yeye na bro wake, both addicts, used to go to drink, ati wanachapa flash, alafu wanakimbia wakienda home ndio wa blackout wakiwa kejani.
Sasa unaona, eish.
You can try and imagine how much addiction that. Alafu hii ni yote ni introduced by parents. So I think as parents lazima tukuwe careful na hizi stori za kuwa mwanaume, kuwa whatever, kuwa mature, kuwa what.
Unajua, kuna, it's very sad. The worst thing is, most parents, we mean the best for our kids.
Yes.
So by the time tuna, even we do these things, si ati tunafanyanga knowingly.
Yes.
Yes, na si kitu, na tena kitu ingine inakuanga ni lack of knowledge. Kuna, because unaelewa what you're doing, na the main reason ni kwa sababu vitu unafanya sahii uonangi result sahii.
Yes.
So juu ni kitu unaona ni sherehe ya sahii, unafeel tu ni sherehe ya sahii, so unafeel unataka ku mtoi afurahi, mtoi akue nini, unataka kuwa liberal, but unaforget kwamba hizi long term effect zinakujanga hivyo. So yeah, guardian involvement ni story serious.
Yeah. So hiyo nini ilikuwa ni show inaitwa Shared Moments with Justus.
Yeah.
That's where she went first. And I remember like watching her, and 'cause alisema vile sasa yake pia ilikuwa inafanya, alikuwa na battle nini, alikuwa na ile ni suicidal ideation, eh?
Ah, yes.
Ile like alikuwa anafikiriaga sana juu ya kuself harm na vitu kama hizo.
So unajua addiction inakuanga associated sana na mental illness. Na hizo mental illness ndio zinaleta hizo whatever, kwa sababu unaanza zinakuanga very much ziko related sana.
Yeah. Oh, so hii ni show hata wenyewe naweza taka uende uicheki. And the funny thing about it, it's sad.
Utanitumia hiyo link.
It's a very sad show and yeah.
Ah, nimemshow, nimemwona, nimeona huyo dem, yes, nakumbuka. Hata hii story ni kama hata kazi na nimemba.
Yeah. Yes. Ilikuwa sad and funny at the same time, because when she talks about hizo nini vitu, alafu vile kuna time amemarry mzungu fulani for do, alafu wameenda nini, wamelewa, mzungu mwenyewe alikuwa analewa, wakamarry hapa Kenya.
Nakumbuka. Yeah.
Alafu I think the white guy went back to Germany, alikuwa nafaa kumjoin huko, kaenda akakunywa akadedi kwa hao. Alafu wakwa ati ukiwa married Kenya na uko married under German law, hauko married with the Germans. So now she just ended. It's a very funny and very sad show, but it shows you how hizo consequences za nini.
Hiyo ni muhimu, unafaa ueleze watu wenye wanatafuta visa. Watu wanatafuta visa wanafaa kujua hiyo story. Kwa hivyo ati kama unatafuta visa ukimarry unafaa umarry hapa, umarry huko.
Yeah. Yeah, under German law. Yes. Mnamarry hapa, alafu lazima mwende huko, 'cause I think place kama states, unless I'm wrong, states waga ina recognize kama mko married hapa.
I think ina hapa.
Yeah, so ukienda huko si
Lakini unajua watu mi sijui na, tuna digress, lakini mi feel unaona hata hizi madegree tuko nazo hapa. Hey bro, kabla ikuwe recognized at state hao wanaanzanga na wanaichukulianga ka pepa tu, ni takataka.
And it's understandable. It's understandable because mi ni mtu napenda tech sana, and but I don't understand the science behind it, but I always find it interesting.
Ndio.
So like right now, one of the most ama the inachukuliwa kaa the best tech for screens, like for TVs, iPads, phones, ni nini, ni OLED.
Yes. Yeah. All ideas.
Sasa inasemekana this week, I think nilikuwa nasoma that one university in Korea, South Korea, wame come up with a way of making hizi OLED pixels ziweze pia kuproduce sound. That's university research. Ulikuwa UON, nilikuwa UON. Can UON do that? You understand? So at some point tutakuwa zile za tunaongea mbaya, but when you look at how these schools, when you think of MIT,
Tucheze chini, yeah. No, but ukicompare the unajua nini na I'm actually, you're actually right, because me nimesomea hapa, nimesomea majuu na naweza kushow kuna tofauti.
Yes. Yeah.
Hiyo nayo ni ukweli, kwa sababu hatuchukui masomo yetu serious, hatuchukui research yetu serious.
Yes.
Hata hizi vitu tunasema juu addiction, hizi ni ma research zenye local universities zinafaa zikuwe at the forefront of kuonyesha localized way of how tunaweza engage nayo.
Yes.
Watu wanasoma hata hizi ma sociology, for example, mtu anafanya sociology, mtu husema sociology unasoma juu ya nini? Unasoma ku understand society. Ndio watu wenye wanafaa kuwa wanatupatia ma theory, wanatushow this is what you're supposed to do.
Yes.
Si wenye tunafanya maths na nini, tunafaa kuelewa by the time unatoka huko unajua kusoma ma populations, kufanya data specifics, kuziengage na technology. So yes, our university iko wanting on various elements.
Yes.
Hiyo nayo ni ukweli. But that said, bado kuna wenye tusoma tu hapa na bado inahitaji kukuwe na recognition, kunahitaji tukuwe na recognition fulani yenye sasa sijui ni aje, you know, you cannot, kwa sababu sasa the problem ni hakuna objective way of kutell kuna mtu mwenye amego through hii program na naelewa.
Yes, prints tuko nazo. Yes.
Juu sasa kuna vile unaweza ni show mtu amesomea for example medicine hapa, alafu sasa aende huku mwambie anze tena, unanielewa?
Yeah.
So lazima kukuwe na objective way universally way ya kutest, ya kutestiwa na kujua unajua what is competence level, so that usikuwe dismissed tu hivyo.
Yeah, ya kutestiwa kuona kama uko competent. Yes. Okay. Yeah. Okay, because I think with that in mind, I'd say kuna hizo vitu kama for example medicine, ile of course unaweza wekewa hapo kakadava hivi ubaki umepasua na vitu kaa hizo, but ikikam to alafu of course kuna software engineering, that's also easy to test.
Ujue ni aje.
But sasa ikikam to research, let's say umefanya kitu kama electrical engineering hapa Kenya, another person amefanya electrical engineering in a place like hizo Korea, China, unajua those countries that are pushing nini, lazima ujue they have a reason to doubt you because the things that they are doing na wewe umeenda kwa class, theory, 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 au practical theory, practical theory, unacheki?
Kama state tu. Yes.
So I think that's the problem ile tuko nayo kwa sasa. Niko nasikia kaa siko wrong, CD ilikuwa hii compact disc ilikuwa discovered ama whatever, the first people walioitengeneza.
Ndio ukisema CD majenzi wanakusikia wanashangaa ni nini?
Sasa nimeambia compact disc, ilikuwa first discovered ama ni need by students wa Netherlands. I think ilikuwa walikuwa wanado a project for Philips, such kitu kama hiyo, university students, this university students,
Yes. Yani unapata mna, hey, but you know, honestly, na hii ni story yenye tunahitaji tuongee sana. Na education ndio inachukuanga the biggest chunk of our budget. Lakini hii Kenya tumekuwa sana on quantity.
Yes.
Tuna push in terms of enrollment percentages nini. Na ukienda hata ma CDF nini, ma MPs kazi yao ni kuongeza ma class. But unapata yes kuna ma places zenye zinahitaji ma class, but kuna place zingine inahitaji sasa uanze kuangalia the software side, not just the hardware side.
Yes.
So inafaa tuanze kujiuliza tunafundishwa nini huko shule. Kama ni hata ni competence based, kuna watoto other than kuwanunulia desk, nunua manila paper wenye waweze kujua wanaweza tumia nini, nunua hizo matie and dye, as in vitu zenye wanaweza fanya kuwasaidia, kama ni technology, ku make sure kwamba wako na internet access. So education tunafaa kuanza ku move from hardware based interventions to more software based interventions, ndio tuweze kufika. Na hiyo sasa itasaidia not just on technology side, but mi na believe even in the arts.
Yes.
Juu mi na believe society Hatuwezi sema tu ati tuchukue kila mtu aanze kusoma IT na science. Hata hizi arts ni muhimu juu sasa arts ndio zinafanya way of life. Sasa unaona saizi tunaongea juu addiction na hizi vitu tunaongea, unapata ideally wengi wetu tumekuja kujua because of kugo out of your way kuresearch hizi vitu, sio ati kwa sababu they were made universal.
Yes. Yes.
Si hata ukiwa kampo kulikuwanga na ma common courses.
Yeah.
Sasa common courses, wewe unapatiwanga common course ingine. Hizi ni ma life skill. Story ya addiction inafaa kuwa kwa common course. Unafaa kujua inaweza kuwa hivi because unafaa kuangalia the realities of huu ni university student, ni risks zake ni gani. So unajua anahitaji communication skills, anahitaji maybe kuunderstand basic philosophy na economics, but bado anahitaji kuunderstand mental health. Kwa nini mental health si common course? So that within mental health muongee juu ya addiction, muongee juu ya matheory zenye zinaleta hizi na hizi.
Yes.
Mbona si common course? Na mbona hiyo mental health, mbona tuna research yenye hata kaa inafanywa, mbona ikuwe disseminated na level yenye inaweza understandaniwa na society?
Yes.
So you're right, but anyway, tuko mahali tuko, tunajaribu kupush.
Yes.
I'm sure tuna improve. We are not where we were, so kuna improvement.
Okay. Yeah, tuna improve. So tukigo back to addiction, zero ilianza which year?
So zero we put in terms of practice, what happened is for the longest, like let's say around after I buried my last classmate around 5-6 years ago, hiyo story ilinishika sana. After that, while sikuwa na call zero, but nilianza kukuwa more interested ku understand what is it.
Yes.
And then around the same time, I think around the same time kulikuwa na a lot of focus na hizi Mamutuzo laws zenye zilikuwa zimekam na zikaanza kukuwa na a lot of focus in terms of the state being very forceful in terms of how they were looking at alcohol addiction.
Yes.
Alafu kumekuwa na tu cases kadhaa, unapata the only time addiction inakujanga to national focus ni watu fulani wamedai, maybe juu ya illicit brews in somewhere.
Yeah.
Unfortunately inakuanga tu hapa close to Central.
Yes.
So and then Central imekuwa ikipata a lot of focus juu for some reason, I think juu wako karibu, news hupatikana.
Yes.
So nikaanza kusoma NACADA nini data juu ya hiyo interest, nikakuja kudiscover one of the highest prevalence of alcohol hata si Central, ni Western. Western ina lead actually in Kenya.
Okay.
And ikakuwa ni kitu mi huona because every time me I go home I see it. And then vile nilianza sasa kulose even classmates, na sasa hawa sikuwa na kunywa na walose juu wamekunywa illicit brew imekuwa poison mara moja, pana ani wenye wamekuwa addicted wamekuwa wakikunywa tu cham yao polepole ikafika. So that was around 4, 5 years ago, na hiyo interest ikanishika sana. Nikakuja kudiscover, especially my last classmate, nikaona mimi kama singe change mi ningekuwa kaa yeye.
Yes.
So it was just a matter of saying what is it about it. And vile nilianza kusoma addiction, nikakuja kudiscover hii addiction predisposition si pombe peke yake, kuna substance abuse.
Yeah.
Over time tena nikakuja kudiscover the same people wanakuanga highly likely kukunywa sana, wako also highly likely kugamble, wako also highly likely to have very dangerous sexual activities.
Yeah. Yeah.
So unapata tu yani kuna vitu tu a myriad of factors zenye zinawaleta pamoja. So hiyo ndio nikaanza kuwa very much interested in addiction. So zero inakuanga zero ili come to me out of the fact that nilikuwa nasema I'm not foreseeing a society of 0% alcohol.
Yes.
I'm foreseeing a society where we can have zero harm in alcohol use, because I recognize that there is 60% of the population that tends to be reasonably able to handle their drink.
Yes.
And I'm not foreseeing a scenario where unasema utakuja watu waachane na drink, hapana. But kuna uwezekano we can actually bring down addiction, especially among the 40%. So zero ni vile tu nimeiandika ni inakwanga zero ni ZEROH.
Yes.
Wewe umesema ulipitia Chiromo, so maybe in case uko na scientific mind, zero, the ZERO ni zero, the word number, And then R O H.
Yes.
So R inakuanga in chemistry, the alcoholic, the alkyl content ya alcohol
Yes. Okay.
mtu ukieka kwa in chemical terms inaitwanga R, alafu OH inakuanga hydroxide. So ukieka R na OH, hata ukienda Google useme ROH in chemistry, watakwambia hiyo ni alcohol.
Yeah, okay. Yeah, oh, okay.
So hivyo ndio sasa ndio maana tunaandikanga, mtu uliza mbona unaandikanga vile unaandika, mbona unaandika Z small e alafu R capital O na H. So R is an alkyl content, OH. So ukiandika ROH ni hiyo tu word inamaanisha zero alcohol. Ni vile tu watu ongezangi harm.
Okay.
So hiyo ndio word ilikam kwangu, nikasema nataka kuanzisha zero harm, zero alcohol harm. But over time tumekuja kupata, as I said, that beyond alcohol, as much as alcohol is a major element, we've also found ourselves going a lot more into understanding addictions generally and trying to see how we can also help.
Okay.
So tumepatana, as we much as we're dealing with addictions, tumediscover there is also a nexus between addictions and mental health.
Yes.
But our main focus is alcohol addiction and specifically underage drinking. And then after alcohol drinking, tuna targeting functional addiction. Functional addiction ni wale wenye you are on the way towards addiction, but you can still function.
Yes.
And then tunakuangana kwa alcohol harm, kuna kuangana two very major aspects. One, kuna kuangana pregnant while drinking. Pregnant while drinking, madem mob wenye hukunywa, and then you just get pregnant. Pregnancy does not automatically immediately take away the urge to drink. But what happens is that a lot of kids that are born with Down syndrome and mental issues, their moms were actually drinking.
Yes.
So it's actually very harmful to the fetuses and unborn babies. And it's more prevalent than we admit it to be.
Yes.
So a lot of mental issues we are dealing with kids is actually because the mom was drinking when pregnant. And then now two is drinking and driving. So drinking and driving is a leading cause of fatal road accidents in Kenya.
Yes.
And it's a major element. So besides the fact that you can get addicted and die because of alcohol-related addictions, the number of people who are now not part of the 40%, so most of them are part of the 60%. So wewe unapata wewe you've never drunk, where you're comfortable with your drink, but because you thought you're not going to be affected, you get here, you are actually killed by a drunk driver who is probably. So drunk driving is actually one of the leading causes of road accidents in Kenya. So many times when now people are thinking about the effects of alcohol, the direct effects are there and the people feel it, but the indirect effects are crazy.
Yes.
And if our, sometimes I make a submission that the tax benefits that alcohol companies give us are not even a third of the harm and the damage that the society is inflicted as a result of it.
Of the damage.
And that's why nilikuwa na feel that there is a better level for scientific interventions na a very honest dialogue about these issues. I don't feel that the answer is being very punitive about this thing.
Yes. Yes.
I don't think the answer is having extremely punitive laws or nini. I feel the answer is dialogue. I feel the answer is people to come on board and understand without judgment.
Yes.
And there are issues we can agree on. Things like accessibility. The fact that unaweza enda super, ubuy maji, ubuy Omo, ubuy Sunlight, na bado ubuy whiskey, it should not be acceptable. You get, it should be harder to actually access alcohol. So we should have alcohol access. Secondly, kuna vitu kama advertising. So the human mind, the effect of branding and advertising works on your brain so powerfully. Na watu chukuangi serious. So ukitoka hapa unaenda Western, utapata billboards kama 50, 30 of them zitakuwa zinakumbusha ukunywe pombe.
Baada ya kazi.
And baada ya kazi.
Yes.
And some of them will even be telling you, do not drink and drive, or do not. But bado, the idea there is drink.
Yes.
Kwa sababu hiyo yenye inakwambia do not drink and drive iko na logo ya pombe hapo. So the part that actually triggers you is that that responsible drinking ad is actually a drinking ad. And when you know, especially once you've, you know me, yes, I'm a mathematician first, but I'm also a communication specialist expert.
Yes.
And when you understand the nuances that subconscious communications done on the mind, then we need to have a very scientific intervention and then legislative intervention. Kuweza kujua tunaweza as a society, once we agree this is what needs to be done, wale watu wenye wanaweza understand hii story, tunahitaji sasa kuwa na proper legislative intervention. And as I said, punishing is not necessarily the way.
Yes.
Yeah, tunahitaji kukuwa na a way yenye tunaweza make, yani we make it, hatuambii watu don't do business here, but make sure that they pay.
Yes.
There is what we call, kwa environment kuna kuanga na kitu inaitwa polluter pay principle.
Yes.
So polluter pay principle inasemanga ule mtu mwenye ame cause damage anafaa kupay. So ideally zile ma alcohol companies zenye zina benefit from watu kunywa pombe zinafaa ku take care of course of rehabilitation, zinafaa ku take care of course of traffic related accidents started by drunk drivers, zinafaa ku take care.
Yes.
So hizo mavitu zinafaa they can only be cured through proper legislation.
Okay. So tumebonga juu ya vitu kaa road accidents, eh? But I think one of the things that's also not mentioned is what physical health, because the first thing that it really attacks is the liver. That's why unabonga juu ya kama wewe yo like liver damage, sindio? Like there's a lot of liver damage that comes from it.
Cirrhosis, yes. Unajua what happens is that body haiwezi process alcohol directly kwa nini, so the liver works harder kuweza kuiprocess.
Yeah.
That's why unapatanga hata ndio hata I think ito hizo after effects, ndio hata unapata after some time unahitaji uende kukojoa haraka haraka nini nini, but the amount of work inafanywa kuprocess, your internal organs have to process alcohol, they work harder. And the liver specifically works even double harder kutoa matoxins fulani, because these are not things that were naturally, si vitu zenye body imezoea kudeal nazo.
Yes.
So the physical toll on your body can be crazy for some people more than others. What I mean by that ni kuna watu wengine wenye liver zao ziko na capacity kuhandle. Unaweza pata kuna mtu amekunywa pombe, ana smoke, anafanya nini, kaa Winston Churchill ni kaa hiyo, lakini ana live to a full life.
Yes.
But kitu mtu atakwambia ni tunaangalianga life in terms of length rather than quality.
Yes.
So unaweza pata mtu ameishi 80 ama 90 years, lakini hajajienjoy.
Yeah.
Haezi breathe poa, haezi panda stairs, haezi fanya nini, hata shughuli zake achapangi poa, ni vile awasho ingi. So unapata quality ya life, hata kama ume live long, if umekuwa intoxicated, inaendanga down.
Yeah.
So you'd rather even, mi husema, juu mtu kuuliza, "I don't want to die with a healthy liver," but the point is that you'd rather live 30 years but enjoy the 30 years, fully enjoy the 30 years.
Yeah. Yeah.
And fully enjoy the 30 years si kuwa sherehe intoxicated, you're not even sober. Because for me, I believe the real essence of kuishi life is to be sober to actually experience it, which is the reason why Zero C we focus on sobriety. Na feel kwamba if you can't, kama huwezi jienjoy sherehe yako, kama unaiona, unaifeel and you can remember it, then una live imaginative life.
Yes.
Juu hiyo life yenye ulikuwa unaishi si yako, you're not part and parcel of it, which is the reason why lazima ukeep drinking ndio keep up. So you are right that kama unataka tu kuwa even physical fit, for example, nimekuambia tuna run Fitness 360 as one of the groups of 360 group, and fitness, physical fitness, naweza kushow ka unakunywa especially ni tough.
Yeah.
Like utapata ndio ufanye burpee 5, ish, utakuwa ume sweat yako mbaya. So ndio juu body yako haiko attuned kwa hiyo story.
Yes.
Yeah. So tusiangaliange tu life in terms of quantity na length na nini. Angalia life in terms of quality. Mi naweza sema ishi miaka yako 20 lakini enjoy hiyo maisha. Na enjoy by actually being there, not enjoy it kwa sababu ulikuwa drunk half the time. You're already asleep a third of your time.
Yeah.
So kwa hii time ingine unataka tena kuongeza another third, you are drunk. So inamaanisha yani you're basically lessening your quality of life.
Yes. Yeah.
So tunadhania ni sherehe, lakini a majority of the time ni sherehe mwitu.
Okay. Alafu nini, usha meet wase wale alcohol imefanya waka hit rock bottom, like mse alikuwa a very high level then?
Hizo ni stories ziko prevalent. Hizo ni stories ziko prevalent. Naweza sema kwanza one, there is nothing more rock bottom than kudie. Kwa sababu sasa nimekuambia kuna cases mob zenye nimeface zenye mtu actually amepass on.
Yes.
But
Isa kulose job.
niko na mabeste zangu, like I have another classmate of mine, sitamname, lakini uboy amekuwa, hata nimemchukua kwa sababu yeye alikuwa ameingia ndani sana. Hata nilimchukua nikakam nikampatia mpaka job 360 group, nikawork na yeye akareform, lakini tu hiyo addiction ilikam tu, sijui ni mashetani gani ilifika, akarudi, as in ye urise, lakini ako na hope, ana fall, ana rise, but bado niko na confidence na yeye kwamba anaweza kuja, rise afike nini.
And a fall.
Stories zenye nimepata wenye watu wamefika rock bottom, they are too countless. Juu I've been very open about Zero, about my battle with this thing. So people come to me and they talk to me. And one of the particular focuses zenye nimediscover ni kwamba for majority, unfortunately mostly men, for some reason, but a majority of the fact of them ni kwamba napata wenye hit rock bottom ni wenye wamepata, walianza kutumia alcohol as a coping mechanism ya kitu ingine.
Yes.
So unapata pombe ilikuwa escape.
Yes.
So ulipata shida, ukupata intervention, ukaamua kucope, alafu hiyo kucope, kujaribu kutoka kwa hiyo withdrawal, alafu ika make the first shida worse. So ina make things zina get worse. So yeah, nimepata story mob sana.
Okay.
I can't even, like, even as Zero tu zile ma stories si upata, ni zenye we cannot even handle enough. Like we just, yes, but ni mob.
Yeah. Yeah. Alafu una feel society play a role gani kufanya wasee kushindwa kuovercome addiction? Because I think ilikuwa I think both and Mathu na pia tulikuwa na Chris Kim walikuwa nasema kuna kuwaga na that level of judgment that even comes from family, that for yeye the day I think he'd stayed sober for like a whole month or something, and when he called his sister, hii sasa ni Chris Kim, was talking about calling his sister and he had to apologize, like he had to put a disclaimer that I've not called you to ask you for money. Then akaput hiyo nini. So alibonga juu hiyo journey yake, ya vile kuna kuwaga na this level of judgment which I understand to a certain level, but what role do you think that plays in also making wasee kushindwa kurecover, both from family and society?
Both from family and society. Unajua, huwezi blame society per se, because what happens is that hizi vitu ni hard, especially kama unajua your relative, mtu achaguangi relative.
Yeah.
Relative, you're served what you have, and the family is the closest unit you can have.
Yeah.
But what happens is that with addiction, addiction ni kitu you jaribu mtu. You jaribu mtu, and what it does is addiction takes away and it doesn't add. So someone who is addicted starts from a level where ni mtu mlikuwa sawa, alikuwa normal, ulimlove, and then ana change as you see him. Alafu ana change, anakuwa tu mtu mwingine. So it na take time for you kwanza kudeal na mtu mwenye ulikuwa unajua na kureconcile na huyu mtu mwenye ana become.
Yes.
And sometimes what happens is because of lack of understanding of nini imemfanya akafika mahali yuko, and lack of understanding of zile interventions tuko nazo scientific kufika pale, unapata It's easy to judge rather than understand. So solution for now ni awareness. Tunahitaji kujua root cause analysis. Tunahitaji as a society kwanza kujua interventions gani tuko nazo zenye tunaweza peana. Unajua, for example, kuna zingine hata ni scientific. Unajua mtu akikunywa, for example, kuna zile hormones zenye zinakuwa activated.
Yes.
Kuna ile dopamine, ile endorphins zenye zinakuwa activated because of zinaitwa receptors, reward receptors in the brain.
Yes. Yes. Yes.
So what happens is that that reward receptor ndio inafanya una feel poa kufanya kitu fulani. The same reward receptor you feel when you get an orgasm if you're having sex is the same reward receptor you have when you eat very nice delicious food.
Yes.
It's the same reward sector. So what happens is that watu wenye wanakuanga, what makes you become addicted is that ile reward mtu upata out of kukunywa, it's much higher than even mtu wa kawaida.
Yes.
And the opposite of your reward sector inakuanga ni stress receptor, inaitwanga cortisol. And cortisol is what happens when you're not getting what you want, ndio ina causing stress. So na ndio ina causing withdrawal symptoms in case mtu hapati ile reward anataka kupata. So as a society unaanza kuona huyu mtu anakuwa so much attached to his addiction, he can do anything, including steal, including do things zenye zinamake kuwa mtu mwenye. Sasa mi nilikuwa nakujua ka bro wangu, nilikuwa najua naweza kutrust, nilikuwa najua nafanya nini. All of a sudden napata hata nguo yangu umechukua, nini yangu umechukua.
Yes.
So because of lack of your understanding. So unapata saizi kuna juu mi si doc, sitataka kupeana prescription hapa, lakini ukienda kwa daktari mwenye anaweza kupatia hapa, kuna hata prescription zenye zina block, zina inhibit hiyo reward, so that next time ukikunywa hau feel as happy about it.
Oh, okay.
Unaona? So hiyo ndio reason ya proper kwenda. Ndio maana rehab zinakuanga expensive. Hizo drugs ni expensive bado. So as a family unahitaji uweze kujua hii ni kitu ina work, ama hii ni kitu inaweza chukua, hii ni kitu ina work, na tunaweza saidiaje huyu mtu. But more importantly unafaa kuweza kujua huyu mtu alifikaje hapa na role gani tuliplay akifika hapa, na tunawezaje saidiana ndio aweze kuweka mahali anaenda.
Yes.
Juu huwezi blame mtu mwenye, unaelewa, like mimi the research yenye nimefanya kujaribu kuunderstand what is happening ni research imenichukua long.
Yeah.
So sidhani kila mtu ako na time ka hiyo kwanza kujaribu tu kuunderstand even the basis of reason gani addiction inaleta hapa na nini na nini.
Yeah, addiction.
Na bro, kama hutaki tukunywe hii maji yako basi uletange kama umeifungua
Si tunashindwa. Lachiki imekuletea shida nashindwa ni gani hizi.
imesumbua, shangaa iko aje hii kama huko unataka tukunywe maji.
Yeah.
But anyway imefunguka. So unapata society, yes, has a role to play, but in a society role yake kuplay ni role ya kuwa aware about issues zenye zinaletwa.
Yes.
Tena society inafaa kuweza kujua in terms of inaweza, what are the early interventions tunaweza fanya. Juu we also give up wakati by the time you're trying to do interventions it's too late.
Yes.
Na hiyo ndio reason unapatanga family inaanza kujudge, juu inaanza kujudge na rules zenye maybe wana expect unafaa kuwa anafanya kitu fulani, na hiyo time ni a bit late. So the society sitaki kuipatia full blame, nataka tu kusema we as a family, but as a society tunahitaji kudo more awareness, which is why organizations kama sasa Zero are very important, because it is important that we go out there tufanye my education.
Yes.
So hizi tuko na ma programs ina focus ma schools, tunafanya ma inter-school competition.
Oh, okay.
Kasa hizi kuna in Hamisi constituency, I think within this year tunataka kufanya an art mural competition among the 119 primary schools, 52 secondary schools.
Yes.
And the idea is that wanatumia art kuchora mamural ikiandika staying sober is staying smart.
So unapata they put it in their own artistic way, wanachora ka mural na hiyo mural inaonekana kwa shule, nini nini. Tunajaribu kuangalia also vile tunaweza ongea awareness kwa through music, artistic expression, through spoken word. Tunataka kufanya essay writing whereby tunaweza peana ma present watu wakiongea, wakiandika essays about addiction, wakifanya research. But it's not enough.
Yes.
Everyone has to do more administratively, ma chief, ma elected people, ma MCA, ma member of parliament, kila mtu anafaa kujua tunatackle aje. Alafu story ingine hatujaongea na ni poa tuguzie ni story ya illicit brews.
Yes.
Funny enough, sisi kama Zero, we advocate for legalizing a lot of traditional brews, because tuna feel that one of the biggest causes of harm is that by not legalizing a lot of traditional brews, we allow backdoor expression of or creation of these things in a manner that is not regularized, and then we criminalize poverty because the majority of the people who are drinking these things are poor, and we've not created a legislative framework or an environment where wanaweza pata pombe yao affordably. So for us, na believe kwamba, busa, muratina, mnazi, make these things legal, but make them regularized. Watu wajue tunafaa kwenda club fulani, tunaweza kunywa hivi, hivi ndio inafaa kutengenezwa, chemical formula yake ni hii.
Yes.
Because as I said, the idea is not to kill alcohol per se, but to make people understand tunawezaje deal na hii and what is the best way forward.
Yes.
Na best way forward si kujust kukam na maban na kusema, "Oh, this is wrong, this is illegal." Ni kumake sure kwamba everyone can participate in this, but after regularizing it, being able to tax it, the polluter pay principle now need to come to play. Hawa watu wenye wana benefit commercially from creation of alcohol wanahitaji kukua at the forefront of paying for the efforts to make sure that the 40% who are more at risk wanakuwa protected.
Okay. Na so akitaka kuget Zero ama kunini, like mna charge, like what happens with Zero? Like if someone wants to
So Zero is a movement. Zero is a movement. Zero ni, nasemanga zero ni mimi, zero ni wewe, zero ni sisi. So zero ni movement. And kwanza right now tuna kitu tumeanzisha, website yetu inaitwanga Go Zero, gozeroh.org.
Yes.
And right now kuna program tunataka kuanzisha inaitwa Zero Cells. Na Zero Cells ni program ka Alcoholic Anonymous, but the idea ni tuna believe kwamba for us tuna believe that anonymity bit of it is what we are trying to advocate for against, because we feel inaleta stigma.
Yes.
So the idea about Zero is tunataka kuanzisha kitu inaitwa Zero Cells. Zero Cells itakuwa ni any group of people wanaweza come pamoja, na si lazima mkuwe mnakunywa.
Yes. Yeah, okay.
Inaweza kuwa ni champions, kuna kuwa na watu wako tu affected, interested, and then they can be having regular conversation.
Okay.
So my hope is that tunaweza kuwa na Zero Cell anywhere, whereby vile watu kuanga na group tu kama scouting movement, Toastmaster movement, tunataka kuwa na Zero movement Kenya mzima.
Yes.
So kama shule tunaanzisha Zero clubs whereby young men wanaweza kuwa wanakam pamoja, wanaongea tu juu ya zero related issues.
Yeah.
So right now that is the next phase of what we are starting to do. The idea is to decentralize Zero so that Zero si kitu ya Marvin. Zero tu ni kitu mtu wote tu. If you believe in the idea that we need to have zero harm of alcohol in the society, mnaweza come pamoja, unachukua Zero Ideals na tunashare information na tunasema kuanzisha zero group unahitaji tu ABCD, na maybe na mnakam pamoja, mnajipanga, tutakuwa tunakutana every 2 weeks ama every week siku fulani.
Yes.
Tunaongea na churches sana sana. Unajua churches hii Kenya unapatanga buildings zingine smart smart, lakini unapata inatumikanga tu once a week, maybe Sunday.
Yes.
Hizi siku zingine nini inafanyika? If I may use an example of my home constituency, mi hutoka Hamisi, na Hamisi ni The bedrock of churches.
Yes.
Hamisi ndio headquarters ya church ingine inaitwa Pentecostal Assemblies of God. Zinatokanga pale inaitwa Nyang'ori. Hamisi iko ndani ya Vihiga County. Hamisi bado ndio headquarters ya kuna church ingine inaitwa Africa Israel Nineveh. Nakuanga kama watu wa Roro wanavaanga white hivi.
Yeah, na nothing najua.
Hamisi bado ndio headquarters, iko pale Jebrok. Jebrok ni karibu home sana by the way. Hamisi bado ndio headquarters ya kanisa ingine inaitwa Africa Divine Church. Unakuanga na red, green, ni red, green na white, alafu udance ile proper. Eish, papa. Hamisi bado ni headquarters ya ingine inaitwa Friends Quakers, uko pale Kaimosi. ADC iko pale Boyani. Kitembea Hamisi yote, like between mimi kwangu home, from my home village yangu inaitwa Kapchemwani to the nearest shopping center inaitwa Jebrok, it's around 3 kilometers. Kuna like churches 8 ama 9 kwa hiyo njia. So kuna churches mob sana, but unapata despite that, NACADA inasema Hamisi is also one of the highest in terms of prevalence ya alcohol Kenya. The other thing is Hamisi, acha nisiseme Hamisi, Vihiga is the Vihiga County as a whole haina rehabilitation center hata moja.
Yes.
And that happens in a lot of this. And another fun fact, unajua Vihiga County ndio third most dense county in Kenya after Nairobi and Mombasa.
Oh, sikuwa najua. Mombasa. Yeah, sikuwa najua.
Vihiga ndio third. Si hata Kisumu, ni Vihiga, and then I think ni Kisii, Kakamega.
Yeah.
So unapata watu wako, population iko high, poverty levels iko high, prevalence ya alcohol iko high, substance abuse inaanza kuwa high, na because of poverty levels watu kuwa na mashamba kidogo, unapata kwamba the element ya substance abuse inaanza kuwa very critical.
Okay.
So a lot of it, that's what tena Mombasa tena prevalence ya tena Mombasa is the second dense in Kenya, prevalence iko high, substance abuse iko high, and poverty levels inaanza kuwa high. Nairobi ndio most dense, prevalence iko high, poverty iko high.
Yes.
So unapata hizi vitu zote zinafactiwa.
Oh, so it's the same pattern.
One of it is actually population density that actually varies. So the main reason why tumefanya sasa saizi ni that Nairobi, Mombasa, Vihiga, which is the reason why Zero tumekuwa na a lot of focus on Vihiga. Okay, partly because natoka huko, but partly because of hizo specific factors that nikumentionia. It's actually even more dense populated than Kiambu and Kisii.
Oh, okay.
So una find a lot of these issues tunahitaji kupata. So hizi churches zote ziko huko na kuna rehab hata moja. So target yetu saizi tunaongelesha hizo machurch, tunawaambia kila church tunataka ikue zero center. Zero center inamaanisha kubali yao walevi wakuwe wanaweza kuwa wanakuja church siku yao, kama ni Wednesday ama ni wapi, wanaongeleshana, si hata waongeleshwe, wanaongeleshana.
Wanaongeleshwa.
Unaona vile Alcohol Anonymous watu wanakaa wanaongea. Juu one of the reasons unapatanga watu especially kwa village wanakam pamoja, imagine tu ni kuconnect. Juu mafu unapata ukifika, especially umeretire umeenda home, hauna place ingine, huwezi afford kwenda. So unapata hiyo place ya kwenda kukunywa hapo kwa mtu, kwa sababu haiko regularized, hakuna club unaweza pata pombe affordable, hapo ndio place yako unaenda connect.
Yes.
So tukiweza kuiregularize, tukue tuseme kuna ka club unaweza tengeneza club kwa village legally, mahali hautasumbuliwa na assistant chief na nini, but unafungua time fulani, unafunga time fulani, pombe inaangaliwa, kuna kebs ama nani anaangalia vile unatengeneza pombe yako.
Okay. Yes.
Imagine tutakuwa tumeenda mbele, alafu tukuwe na ma rehab centers. And this now need to happen. So tuna plan ikuwe countrywide, tunajaribu kuongelesha ma corporates wenye tunaweza work pamoja, but the idea is that tunataka tukuwe na countrywide program yenye ina push zero.
Yes. Okay. Okay. Alafu mtu anaweza taka kukureach azaduaje, unapatikana social media ama?
Tuko online, social media kwa pages zangu zote napatikana kama Marvin Sisay, MARVIN SISSEY.
Yes.
So niko nakwanga very active on Twitter, but I think the same na LinkedIn.
Yeah.
But lakini I think Hata Instagram I think iko, but mostly Twitter na LinkedIn inapatikana huko.
Yes. Okay.
And then ukienda kwa website yetu gozeroh.org, gozeroh, hiyo H ya mwisho usisahau, .org, tena iko hapo.
Yes. Okay. But buda jo, shukran for hiyo nini yako, and mupendaga sana kuboka juu hizi story za addiction, kuzatakaga watu wajue hiyo story ya the factor of
Thanks, man. Genetic predisposition.
yes, genetic predisposition. Alafu pia we ndio umebring up ile fact ya America. America inakuwaga ni 18 to party, 21 to drink.
Yes.
And I think of course Kenya to take back hapo inaweza kuwa hard sana, but it would be something we need to consider, because hiyo story ya inakuwaga ni brain pia, inakuwaga ni brain development.
Brain development inakuanga ndio umeanza kufika sasa, uko tayari at least kuanza kufika mahali umefika.
Nasemaga by 21 ndio sasa. Because even height, si height pia ustop at 21.
Siwezi sema niko sure, but yeah.
Yeah, height pia stop at 21. So I think maybe vitu mob stop at 21. So yeah.
Kuna best yangu akisikia hivyo kujua ako 25 lakini ako huko chini na ako na hopes.
Hiyo ilishapita. Height pia ufikaga hapo inabaki imeisha. But addiction, it's a real, yes, it's a real story. Yeah?
Hata meno nasikia kuna na growingi mpaka wisdom teeth ina growingi hata certain age inaisha.
Yeah, I think inakuwaga nini. But sasa ikam to meno vile umesema hivyo, I think kuna majuzi nimecheki vile scientific research, kuna university I think imestudy hiyo story, like you can still grow after a certain age. Sa, umefanya sikuwa nimeweka hiyo nini hijo, hiyo grow teeth na pia nini zinaitwa nini hizi, utaweza kurecover like hizi cavities.
So zinaweza rudisha, wanaweza fanya regrowth zina
Yes. Yeah. Hii ilikuwa ni King's College London, yes?
King's College.
Yeah, so ilikuwa ni King's College London. Ilikuwa lab grown teeth breakthrough. So lab grown teeth might become an alternative to fillings following research through nini. So ilikuwa ni lab grown teeth would naturally regenerate, integrating it to the jaw as real teeth.
Oh.
They'd be stronger, long lasting. Yeah, like people are doing real research, and this is what more feel sad juu ya,
Bana, hizi ndio vitu zenye tunafaa tukuwe tunafanya, bro.
yeah, like African ninis colleges ama universities tunaenda tu for fun. So ilikuwa ni hiyo King's College London. Yeah, ilifanya hivyo.
Unapata hata sasa unapata mastudio wanaingia classroom na marks. Unaenda kufanya copy exam instead of kufanya research.
Yeah, si inakuwaga ni vitu za ovyo.
Unapata mtu ameingia nini, unasoma nini juu ni kukumbuka vitu. So unafaa ufike exam ukumbuke ABCD. So unakumbuka tu unaenda una, which is not right.
Yeah. Yeah, so what they'd be stronger, longer lasting and free from rejection risks, offering a more durable and biologically compatible solution than fillings or implants.
Ish, oh, naona.
Acheki. Yeah, so inaweza kuwa hiyo nini, so kuna kitu ile wanatry kufanya. Vile nakumbuka, I remember seeing that and I was there like, damn, watu wanafanya research huku, sisi tuko too busy tunafanya vitu za ajab, alafu tunaita university education, because this is university education. It has to have an element of research.
Hii ndio university sasa.
If there is no that element,
Kabisa. Research ndio kusema.
yeah, hiyo ingine tu ni unaenda for a live YouTube video somewhere, because hakuna research, same information tu unapewa ile unza.
Imagine. Ina regurgitate tu, unajua this is where I am.
Yes, yeah.
Anyway, nakuget, bro.
But shukran sana, imekuwa, yeah, imekuwa ni episode 475, yeah?
Shukran, bro. Shukran. 475, eh?
Yeah.
Eish, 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 umesukumana, eish, umesukumana.
Tunasukumana, lazima tusukumane juu unajua after UON, we at least vile ulitoka UON uliingia employment world. Si tulitoka UON tukashangaa huku nje kidogo.
Wacha mchezo. Mimi niingia nichapa employment 2 years, nikaona it's not my world.
Yeah.
Nikaamua ni set up, but I'm happy where I am.
Yeah. Yeah, inafaa kuwa hivyo.
I'm happy where I am. I'm happy where I am. But thanks, bro. Iko Nini?
Yes, iko nini. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Thanks, Iko Nini.